Jua Mungu analo kusudi na we. Ana kusudi na we, kukufanya ulivyo, analo kusudi na we. Analo kusudi na wewe. Unaona kwamba Mungu anakuonea, unaona kwamba baraka zinazuiliwa. Hapana, analo kusudi na wewe. Mwenye nyumba umemlipa kodi vizuri, lakini bado anakusumbua. Ujue Mungu hataki ukae hapo, anachotaka akuvushe hatua, utoke hapo ujenge nyumba ya kwako. Analo kusudi na wewe. Kila ukinunua baiskeli wezi wanakuibia, kila ukinunua pikipiki wanakuibia. Ujue Mungu hataki umiliki vya chini, anachotaka akuinue, kusudi lake akupandishe viwango, ununue magari ya kwako, umiliki viwanda vya kwako. We usijidharau ulivyo, Bwana kukupa uzao, kukupa nyumba, Yesu, kukupa mume wako, kukupa mashamba, kukupa familia, Yesu, kukupa watoto, kukupa mke mzuri. Yawezekana ukoo wenu wote ni masikini, usijidharau, ana mpango na wewe. Oho, wewe mkulima, usijidharau, wewe chinga. Ana mpango na wewe, ana kusudi na wewe. Oh. Ninataka nikusimulie kisa fulani, ninataka nikuhadithie hadithi fulani. Kuna mtu mmoja alipitishwa kwenye magumu sana, akasema, Mungu, kwa nini uliniacha? Mungu kamwambia, mwanangu, sikukuacha. Mungu kamfunulia maono kuyaona haya. Oh. Walipoianza safari nyayo zilikuwa nne, walipofika mbele zikaonekana mbili zikitembea. Alipoziona mbili akamwambia Mungu, hapa uliniacha, haukuwa na mimi. Lakini Mungu akamwambia, ulipoziona nyayo mbili nilikuwa ni mimi nimekubeba, peke yako usingeweza tembea.